Mitaa ina vitu vingi sana vya kutueleza, alafu mitaa yenyewe inajieleza. Ukisikia sasa hivi wimbo wa Aiyola, najua ni way back fulani hivi kutoka kwa Harmonize. Sasa hivi anajiita Konde Boy Mjeshi aka Mbunge. Ameongezea mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema kwamba natamani ugombee katika jimbo la Tandahimba. Sasa hivi ameongezea ile pale, unaweza kumuita pia mbunge mtarajiwa, ila bado hajathibitisha au vipi? Sasa Harmonize ameweza kuzindua albamu yake ya kwanza kabisa ikiwa na nyimbo 18 na albamu hiyo imepewa jina la Afro East Album. Kwa nini aliamua kuita albamu hiyo ya Afro East Album? Ni kwamba albamu hiyo imekutanisha wasanii mbalimbali wa kimataifa, wa Tanzania na wengine kutoka sehemu mbalimbali Nigeria au vipi, wakakutanishwa, wamewekwa katika album moja. Miongoni mwa watu ambao wamesikika kwenye albamu hiyo ya Afro East Album ni Burna Boy. Yupo pia katika albamu hiyo ya Afro East Album. Kuna Lady Jaydee, kuna Mr Blue, ni miongoni tu mwa wasanii ambao wapo katika albamu hiyo ya Afro East Album. Na jana tarehe ya 14 alikuwa na launch albamu hiyo ya Afro East Album, na watu wengi sana aliweza kuhudhuria kwenda kuangalia Harmonize kitu gani ambacho ametusogezea. Vitu ni vingi sana ambavyo Harmonize jana ameonesha ukubwa wake kwenye muziki. Na baba mlezi naweza nikasema Diamond Platnumz, kwa sababu alimchukua na Harmonize msanii wa kwanza kusaini katika record label ya WCB. Sasa unavyokuwa na familia, labda uko nyumbani unaishi na mshua nini, unakuwa jinsi ambavyo unakuwa, baba anasema sasa nenda kajitegemee, au wewe mwenyewe tunasema kwamba sasa hivi nimekuwa, ngoja nijitegemee, alafu na wadogo wangu waendelee kupata mashavu kwa mshua. Ndivyo ambavyo amefanya Harmonize, ameweza kutoka katika record label yake ya WCB ili wale wengine wapate nafasi kubwa zaidi kama ambazo Harmonize alikuwa nayo. Hakuondoka tu ile ngoja nimeamua tu kuondoka. Bwana, hata wewe ukiwa kwa babako pia ukiwa mkubwa nini, unaamsha kwa mshua, mshua mimi tayari nimeshajiwekea mamizizi yangu, ngoja nikaendelee na harakati zangu mbele huko. Diamond Platnumz pia ameweza kushow love kwa kile kitu ambacho Harmonize amekifanya jana bwana. Waziri mwenye dhamana aliweza kuhudhuria pale Mlimani City ambapo albamu hiyo ilikuwa ina launch. Umeona Waziri Harrison Mwakyembe alikuwepo, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo, na wasanii wengi na macelebrity waliweza kutokea pia kumpa shavu Harmonize Konde Boy Mjeshi kutoka Tandahimba mpaka Dar es Salaam. Ni kitu kikubwa sana, sio kitu cha kuchezewa. Umeona? Sasa Diamond Platnumz aliweza kusema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: make sure you are download, stream and share brand new album from Harmonize TZ. Akaweka pale hashtag Afro East album available on all digital platform now. Akaweka pale emoji fulani vya dunia, aka hashtag tena Konde Boy, aka hashtag Konde Gang. Ni kitu kimoja kikubwa sana kushow love kwa mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi. Haijalishi kwamba kuna vitu gani vilitokea, upendo tu utawale. Alafu na nchi yetu Tanzania bwana, nchi ya amani. Umeona eh? Sasa haikuishia hapo, naye RJZDJ alisema hivi: hongera sana Konde Boy, last night was more than a movie. Ame appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy Mjeshi, ambaye naye sasa hivi ana crew yake inaitwa Konde Gang. Aka hashtag Konde Boy, aka hashtag Konde Gang. Esma Platnumz ameposti maneno yale yale ambayo Diamond Platnumz ameyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Mwijaku hakuweza kulikalia kimya, alivyoliona tu naye akaamua kwamba hebu ngoja niweke maneno yangu. Mwijaku amesema hivi: ukishindwa kushindana naye basi ungana naye. Kulikuwa hakuna namna, njia pekee ni kuungana naye, maana dunia imeshamtambua tayari, wewe ni nani usimtambue? Muone, ni maneno ya Mwijaku. Mwijaku akaendelea akasema hivi: hongera sana ndugu yangu, ndio sifa ya Manyema hii. Hongera Harmonize TZ, utulie na ufocus, tayari wamesha kukubali ukubwa wako, tulia, ibebe Tanzania. Mwijaku akaendelea akasema hivi: sasa hauna wa kufanana naye hapa, waangalia kina Jay-Z, Dr. Dre, akina Rick Ross, hao ndio washindani wako wa sasa. Sasa Mwijaku amesema kwamba Harmonize ashindani na kina Dr. Dre, akina Jay-Z, akina Rick Ross. Sasa mziki wa wale atauweza Harmonize? Ni maneno ya Mwijaku. Mwijaku akaendelea akasema hivi: asante my brother Chris Brown official for the appreciation kwa Tanzania.
Kaka, ila ni kuweke sawa, Harmonize TZ ni wa Tanzania na sio Mkenya kama ulivyoni DM kaka. Tanzania not Kenya, Chris Brown official. Hivyo ndivyo ambavyo Mwijaku aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni moja kati ya watu ambao wana appreciate kazi ambazo Harmonize Konde Boy Mjeshi anazifanya. Tunaendelea kukusogezea wale watu ambao walikuwa wame appreciate kile kitu ambacho amekifanya Harmonize, ameonyesha ukubwa wa hali ya juu sana. Umeona? Sasa Edwin amesema hivi, licha ya kwamba maneno yanaendelea mitandaoni kwamba Harmonize ameondoka WCB kutoelewana vizuri, licha ya kwamba maneno yanaendelea kwenye mitandao kwamba Harmonize kuondoka WCB kutoelewana vizuri na Diamond. Sasa lakini leo March 14 mwaka 2020 Diamond Platnumz ameonyesha upendo wake kwa kusapoti cover ya album ya Harmonize na kuwataka mashabiki kuisikiliza. Harmonize aliachia albamu hiyo iitwayo Afro East Album ambapo uzinduzi ulifanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Kitu cha kukifanya ni kuendelea kumsapoti Harmonize. Tupende kwanza mziki wa nyumbani kabla tujapenda mziki wa nje ya nyumbani. Ukisapoti nyumbani pia umesapoti uchumi wa Watanzania na Mtanzania mmoja mmoja, au vipi? Tumsapoti Harmonize, ameshatusogezea Afro East Album ambayo inapatikana katika platform zote za mitandaoni. Kazi kwako tu. Chukua na simu yako ya kiganjani, una bando lako pale, unapeluzi, unapata ngoma, unapata bedroom, bonge moja la ngoma, au vipi? Hainishtui na vitu kaa hizo. Mimi naitwa Fadhili Komba, mitaa inatueleza na nimesha kujuza vitu ambavyo vinatueleza kutoka mtaani. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea. Kesho nayo ni siku. Ciao.